Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu la michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kaze atangaza hali ya hatari Yanga. Kaze atangaza hali ya hatari Yanga. Kocha mkuu wa Yanga Cedric Kaze ameapa kuanza kwa kishindo mzunguko wa pili wa ligi kuu bara watakapopambana na Tanzania Prison kesho kutwa Alhamisi kwenye uwanja Nelson Mandela Rukwa. Kaze ambaye amekiongoza kikosi hicho hadi sasa kikiwa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu bara amesema anazitaka pointi tatu katika mchezo huu ili kuzidi kuyakaribia malengo yao. Akizungumza na Sport Extra, ofisa habari wa klabu ya Yanga Sports Club Hassan Bumbuli amesema kuwa wakati wakiendelea na maandalizi ya mchezo huo wakiwa jijini Mbeya, kocha Kaze amekuwa akisisitiza kwamba lazima wauanze mzunguko wa pili na pointi tatu za Tanzania Prison. Tumejiandaa vema na mechi za mzunguko wa pili chini ya kocha wetu ambaye ni Cedric Kaze ambaye aliwapa mapumziko mafupi wachezaji na sasa tumeingia vitani kwa kufanya mazoezi baada ya sikukuu. Mazoezi yamefanyika katika siku tatu katika uwanja wa JKT Ifunda jijini Mbeya, na kesho ambao ni leo Jumanne kikosi kitaelekea Sumbawanga mkoani Rukwa kwa ajili ya mchezo. Wachezaji wote wapo vizuri tukiwa kambini. MUKOKO Tonombe aliugua ghafla, lakini kwa sasa anaendelea vizuri. Alianza mazoezi yake peke yake, lakini kwa sasa amejiunga na wenzake. Tunafahamu wapinzani wetu wapo vizuri Tanzania Prison, na pia Tanzania Prison wapo nyumbani, lakini sisi hatujali, tutapambana kuhakikisha tunafanikiwa kupata ushindi mnono, alisema Hassan Bumbuli ambaye ni afisa habari wa klabu ya Yanga Sports Club. Hapa ni kuhusiana na mchezo ambao unawakabili Yanga Sports Club kwa mzunguko wa pili, ambapo tukiangalia itakuwa ni mechi ya raundi ya 18, ambapo Yanga Sports Club ndani ya michezo ambao wamecheza michezo 17 wamekuwa unbeaten. Je, unahisi mzunguko wa pili utakuwaje? Na tukiangalia klabu hii ya Tanzania Prison ndio klabu ambayo nayo iliweza kuikamata masikio klabu ya Yanga Sports Club kwa kutoa sare. Sasa unaambia kwamba Tanzania Prison wanakuambia kwamba wanataka wapate ushindi dhidi ya Yanga kama ambavyo walifanya kwa Simba, lakini pia na Yanga Sports Club wanakuambia kwamba sisi tutahakikisha ile rekodi yetu ya unbeaten inaendelea, lakini pia mzunguko wa pili hatucheki na mtu yoyote, tunataka alama tatu na tunaanza mzunguko wa pili tukiwa na alama tatu za Tanzania Prison. Zote ni tambo kutoka huku na kule. Je, unahisi Yanga Sports Club wataendelea kuwa unbeaten kwa raundi hii ya pili kama ambavyo imekuwa kwa raundi ya kwanza? Lakini pia unahisi Yanga Sports Club wataendelea kushikilia namba moja kwenye ligi ya Vodacom Tanzania kwa msimu wa 2020 2021? Je, malengo yao kutoa ubingwa, je, unahisi yatatimia? Unaweza ukashare maoni yako kwenye pale comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.